Wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Haleluya. Kwa neema ya Mungu. Sio ile unakuta ya kwamba sio fanye hivi ndio fanye hivi, fanye hivi ndio fanye hivi. Hilo ni jiwe likwazalo. Na msingi wako usipokuwa imara, utaanguka, utajikwaa. Maana kuna mtu ambaye mtoto wake aliweza kuaga na alikuwa ni wa university, hakuwa amemaliza university sasa ameitiwa kazi, lakini katika hali akaanza kugonjeka. Yaani pesa penye tu ameitiwa kazi, kazi ya nje ya nje. Yule mama alikasirika sana hilo jambo, aliumia. Maana imagine umelea mtoto hivyo, alafu sasa kufika hapo mahali sasa unadhani umepumzika, mambo nayo inaanza. Huyo mama aliniambia alitumia zaidi, yani dadake aliniambia alitumia zaidi ya dunia ndio mtoto wake apate nafuu. So alizunguka huko kote, anaenda mahali hapo sasa anakuta ni waombaji, anaambiwa fanya hivi na hivi, anatoa pesa na si pesa kidogo. Bwana asifiwe. Anatoka tena hapo, akaniambia mara ya mwisho kuna mahali walienda, akaambia mtoto wako ametupiwa uchawi. Sasa ile kitu utafanya, mimi nitaomba, sasa nyinyi mtafunga macho, sasa nitoe uchawi. Muuliza basi, ungefungua macho. Haleluya. Amefunga macho kabisa, anasema mimi sasa huyu mtoto wako amekufa, atapona. Atapona kwa sababu ni uchawi ametupiwa. So wakaamua afunge macho. Ule jamaa akafanya kazi zake, akawekelea kitu kwa meza. Kuangalia bado mtoto hakupona. Bwana asifiwe. Hakupona. Akaenda mahali kwingine. Wengine hata ukikuta anaweza kuonesha mahali hivi. Niambia tena nikaenda mahali fulani. The same same thing. Sasa ndipo alitoka hapo akaenda huko na kanisa fulani hapo. Akapata mtu wa Mungu. Akamwambia kuomba nitaomba, lakini hiyo kazi hiyo tunamwachia Mungu. Bwana asifiwe. Although yule mtoto hakupona, bado aliaga. Lakini nilikuwa nataka kusema nini? Kuna mafundisho ya namna nyingi, kuna mambo ya namna nyingi. Haleluya. Wengine watadhania ni watu wa Mungu, kumbe ni shida. Jiwe likwazalo. Lakini hebu tuone, sijui kama muda wangu uko namna gani. Katika kitabu cha Wakorintho, 1 Corinthians 3 verse 10. Kwa 1 Corinthians 3:10 inasema ya kwamba kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule aliyokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile Yatadhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto mwenye utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Bwana asifiwe. Ukiangalia mahali pale inasema ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuweka msingi ulio imara isipokuwa ule uliwekwa na ambao ni Kristo, ambao ni jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiweka msingi wako katika Kristo na mwingine aweke katika hizo vitu ambavyo vimeelezewa pale, dhahabu, fedha na mambo mengine, hiyo kumbuka iko na mwisho. Lakini ukiweka msingi wako katika Kristo, maana kuna mahali dhahabu itakusaidia. Bwana asifiwe. Ni ya dhamana, ina mambo makubwa, lakini kuna kiwango haitakusaidia. So, lakini Kristo ni yote ndani ya yote. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo ukiweka msingi wako kwayo, mwisho wake itakuwa ni mauti, mwisho wake itakuwa ni kilio. Lakini utakapoweka msingi wako katika Kristo, hiyo inakuwa ndiyo final. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 11, Psalms 11, Psalms 11 verse 2 na 4. Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika ubonde, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haleluya! Misingi ikiharibika, maana kama sio msingi wa Kristo utaharibika. Ukifika mwisho utafanya nini? Lakini ukisoma chapter 4, Bwana yuko katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Bwana asifiwe. Msingi wako ukiharibika utafanya nini? Lakini kuna mahali watu wanaangalia sana kuhusu mambo ya msingi. Tusome katika kitabu cha Isaia, kumalizia na malizia. Katika kitabu cha Isaia 19, Isaia 19 verse 10. Kazi ya na nguzo za nchi zitavunjika vipande vipande, wote wafanyao kazi ya mshahara watahuzunika nafsini mwao. Wakuu wa Sayuni wamekuwa wapumbavu kabisa, washauri wenye hekima wa Farao shauri lao limepumbazika. Mwawezaje kumwambia Farao, mimi ni mwana wa mwenye hekima, ni mwana wa mfalme wa zamani? Isaia 51.
51 verse 1 nasema ya kwamba nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, nanyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mliotolewa kwa kuchongwa na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Bwana asifiwe. Hapa ndipo unakuta kwamba watu wengi wanaangalia ile jambo ya kwamba angalia mahali ulipotoka. Bwana asifiwe. Umetoka katika jamii gani? Watu wengi wako namna gani? Haleluya. Kunaendaga aje? Ni vitu gani zinafanywa katika boma yenu? Lakini kama kuna msingi ambao tunafaa kuangalia, kama ni lazima tuangalie msingi, ukisoma katika chapter 2 ndio inaelezea vizuri ati mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliye wazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nilimuita nikambariki nikamfanya kwa wingi. Bwana asifiwe. Ya kwamba angalieni baba yenu Ibrahimu na Sara. Bwana asifiwe. Huo ndio msingi ambao mtu wa Mungu anafaa kuangalia. Haleluya. Lakini sio ile kwale ulitoka, hiyo hata isikusumbue. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tukaangalie baba yetu Ibrahimu. Bwana asifiwe. Vile ambavyo alitembea na Mungu. Sasa kwa ile kwale wachana ile kwale, mambo ya kizamani wachana nayo, lakini angalia Ibrahimu, angalia safari yake. Bwana asifiwe. Maana Ibrahimu aliitwa kuwa mbele yake. Bwana asifiwe. Ama ni mimi nasoma vibaya. Aliitwa peke yake. So hapo angalia mahali umetoka. Mungu alimwambia ondoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na akaanza kutembea, akamtumia kama Ibrahimu. Jambo huwa linanifurahisha ya kwamba sio watu wetu, si kule nimetoka. Bwana asifiwe. Bali Bwana ameniita nikiwa mimi peke yangu. Kwa hivyo ina maana kwetu kusijisumbue. Bwana asifiwe. Ikifika ni mambo ya Mungu, wacha tukaangalie msingi ambao tumepewa ambao ni baba yetu Ibrahimu. Huo ndio msingi ambao tunafaa kuangalia, vile ambavyo Ibrahimu alitembea na Mungu, kwa sababu ukianza kuangalia mambo pengine mahali msingi uliharibikia, pengine hautajua hata iliharibikia kwa nani. Maana nikienda kutengeneza kwa huyu, kumbe siwezi elewa, maana ndio uzaliwe kuna generation nyingi. Haleluya. Lakini unapompokea Kristo, mambo yale unaanza safari nyingine, sheria mpya na njia mpya. So hii nyingine, maana umetolewa kwa hiyo mambo ile ambayo ile sheria zilikuwa zinakuongoza huko, sasa umeingia katika sheria nyingine ambayo ni laini ya Mungu, so utafuata tu sheria zake. Bwana asifiwe. Maana hakuna ile ya zamani ambayo itakustaki hapa, maana uko katika safari nyingine. Bwana asifiwe.